Sallallahu alaihi wasallam ashawahutubia wale makafiri kuonesha misimamo yao yamewafikisha wapi. Akawahutubia makafiri, amewatia kwenye shimo, na Mtume kama tulivyotangulia kusema kwamba Mtume aliwatia kwenye shimo kwa sababu ni watu ni wengi 70, lakini Mtume alikuwa akizika, hata kafiri akizikwa. Ihtiram ya maiti ni kubwa sana. Ihtiram ya kumstiri maiti ni kubwa sana kwa Mtume. Hawa walikuwa ni wengi, hakuna namna ya kuzikwa, akawatia kwenye Kuleib, shimo moja. Na walipouawa watu watatu, Utba na Shaiba na Walid bin Utba, katika mubaraza, Abu Jahli alipiga kelele akasema, ya Muhammad, lana Lata wal Uzza, sisi tuna Lata na Uzza, hatujali. Jamaa akamjibu akamwambia, na sisi tuna Mungu na mtume wake. Sasa Mtume awaambia kina Abu Jahli pale nini, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, mumepata? Si mlikidai mna Lata na Uzza, mshawapata au Lata kina Uzza? Na hapa tufundishwa kwamba maiti huwa akisikia. Mtume alikuwa akizungumza nao. Saidna Umar akamwambia, ya Rasulullah, wewe wahutubia watu ambao ni mfu majumbi. Mtume akamwambia, hum asma'u minkum, hawa wasikia zaidi kushinda nyinyi. Hawasikii kwa mashikio, wasikia kwa roho. Tumezieleza zile hadithi jana kwamba yule maiti huwa akisikia shiraku na alihi, ile katu katu za ziatu zako, na ukenda ukizuru huwa wakihudhurishwa zile roho zao pale. Wendi kuzuru ukaenda ukazuru guu lake au kichwa chake, ni roho yake iko pale. Ndo akawa huwatolea salamu, assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allahu lahiqun. Sasa hii ni kutufundisha kwamba maiti husikia, na maiti pia yataadha kama yataadha alhayu. Mtume asema waudhika kama anavyoudhika hai. Wakati wa kuosha maiti mukamtia kwa maji ya moto sana, Mtume asema almayitu yataadha, audhika. Msimuonee kwamba amekufa pale mkamtia maji ya moto ya neno, maji ya ubaridi, maji ya neno, wala isiwe baridi sana. Yeah. Kila kitu ihtiramu almayiti dafnuhu, ni kumzika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam shuhadai Badri aliwazika yeye mwenyewe, na ni watu watukufu sana. Baada hapo Mtume akatumana salamu, thumma arsala alayhi salam almubashirina, Mtume akatuma salamu wa wale watu wenye kutoa habari, almubashirina, wenye kutoa bishara. Akamtuma nani? Farsala Abdullah bin Rawaha li ahli al-Aliya, akampeleka Abdullah bin Rawaha ile juu ya Madina, kuna Aliya nje ya Madina, kuelezea kwamba twaja na tumeshinda, na kuelezea ile Riwaya yote. Abdullah huyu Abdullah bin Rawah mzee wake alikuja akapambana naye kwenye Badri. Mtume alikuwa hataki watu wapigane na watoto wao au na ndugu zao, lakini huyu sasa amejiwa na wale. Mwenyezi Mungu katika aya ya Suratul Mujadala asema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, mtopata watu ambao muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, yuwaduna man hada Allah, kwamba watawapenda watu ambao kwamba wamekwenda kinyume, wamepita mipaka ya Mwenyezi Mungu, walau kanu abaahum, japokuwa ni baba zao. Ni Abdullah bin Rawaha ilimteremkia yeye katika Suratul Mujadala. Bas, wa arsala Zaid ibn Harith, akapelekwa huyu Zaid ibn al-Harith li ahli Safila, kwa chini ya Madina, rakiban ala naqati Rasulillah, akapanda yule farasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu akiitwa Zaid bin Muhammad. Mpaka Mwenyezi Mungu akasema, bwana, hakuna Zaid bin Muhammad. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah, Mtume hakuwa ni baba wa mtu. Huyo alikuwa ni mtumwa wa Sayyidina Khadija. Sayyidina Khadija akampa Mtume, wakaja wazazi wake kuja kutaka kumtukua. Wazazi wale walipokuja kwa Mtume, Mtume akamwambia ahlan wa sahlan, mtoto wenu. Akaitwa Zaid, akamwambia Zaid, hawa ni wazee wako. Akamwambia naam. Wamekuja kukutukua, na mimi ni kama yule unijuao, jaza mwenyewe. Zaid akamwambia Rasulullah, mimi nitakubakia na wewe. Anda akabakia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zaid akazaa mtoto akiitwa Usama, Mtume akimpenda sana. Mtume akimwona Usama akisema hibi ibni hibi, kipenzi, mtoto wa kipenzi changu. Mtume akimpenda sana Zaid, akisema afradhukum Zaidan, ajuai elimu ya faraidhi yenu. Kuna ilmu alfaraidh, ile ya kujua namna ya kurithisha, ndio ilmu alfaraidh. Mtume asema afradhukum Zaidan, Zaid ndo aijuae. Akamwambia Zaid ndo akapeleka habari kule tena, akampa ala naqati Rasulillah title kubwa sana, upe benzi la rais upewe, utajiona wewe ushanino. Wakana almunafiquna, na walikuwa wale munafiqina walkufari min alyahudi kad arjafu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, munafiqina walikuwa hawataki yale. Haya, na hii ndio adatul adai, ndio ada ya wale maadui, hakupendelei fi idhaati dharrai, katika kutangaza yale madhara, wao ndo yaksuduna bidhalika, wao kusudia hilo. Fitnat almuslimina, ni fitna kwa Waislamu. Fajaa ulaika almubashiruna, wakaja wale mubashirina bima sarra ahlul Madina, kwa yale ambayo kwamba walifurahika nayo sana watu wa Madina. Wakana dhalika waqtu sirafihim, na hapo walipoingia walikuwa waanza kutoka min dafni Ruqayya binti Rasulillah, walitoka mazishini kumzika Ruqayya. Ruqayya alikuwa ni mgonjwa wakati wa Badri. Saidna Uthman hakuhudhuria Badri, alimwambia nurse your wife, kwamba mtu kumnasi mkewe ni jambo kubwa sana kuliko. Saidna Uthmani akawa mkewe amekufa, Watu watoka mazishini na Mtume aingia. Thumma kafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raji'an, kisha akaingia Mtume na kipote chake kurudi. Wa huna waqa khalfun baina ba'd almuslimina fi qasamati alghanaim, ikatokea khilafu kati baadhi ya Waislamu katika kugawanya zile ghanima, ngawira. Kumepatikana vitu vingi, kulikuwa na ngamia karibu 150, pesa nyingi sana, 150 millions of dollars, na farasi 10 na silaha nyingi. Jamaa wamekimbia, wametupa na silaha na nguo na nini. Walikuwa wamekuja Badri na gogi na kuleta kila kitu, wakaziata pale pale, alozichukuliwa na hao makafiri. Sasa kukatokea ikhtilafu. Binadamu ni binadamu. Waswahili kuambia mali hayakusilimu. Hata maswahaba pia watu wa Mtume tu hao, tena Badrijina pia vile vile, wakawa jamaa, sisi walaumu vijana hapa, watu wakianza kupigania halua na nini ha? Watu wampigania ghanima. Watu walikuwa saa nyingine mpaka wawe caution juu ya mali. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, watarakuka qaiman, walimekuata wewe usimeme peke yako, wasema peke yako kwenye khutba, watu wote wako nje. Qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin, ilipoteremka Suratul Jumaa. Kwa hivyo ni binadamu, walifanya ubinadamu, wakawa sasa watetea yale mali. Fashiban waliviba mabarobaro, wasema basharna alqital, sisi ndio tulopigana, ndio nino. Na wazee wakasema, asema sisi ndio tulopigana, fahiya lana khalisa, sisi ayamu yetu sote. Mabarobaro atakawao zile vita. Washuyukh na watu wazima wakasema a, sisi ndio wenyewe tuliopanga yale nino, tukawa ni ridaan, ni kama vile vishali kuwapanga nyinyi, fatusharikukum, tukawashirikisha nyinyi tukawapanga. Walamma kana hadha alikhtilaf, ilipokuwa hii ni ikhtilafu hii ni mimma yad'u ila dhufi, yaleta udhaifu. Sasa imekuwa concept ya jihadi yapotea kwa sababu ya mali, imeingia wayazrau fi qulubi aladawata walbaghdha, imeingia chuki, kwa sababu wengi wale walikuwa ni maansari, muhajirina ni kidogo. Sasa italeta ila tashattuti shamli, watagawanyika. Mwenyezi Mungu anzalallahu hasaman lihadha alkhilaf, Mwenyezi Mungu akatoa kaiondoa ile khilaf, akateremsha aya. Wale wakishakuwa kuambiwa kwenye Qur'ani kwisha, sisi ataka tukashuka Jibril atusikie. Masahaba wakiambiwa na kwenye ukoma, basi Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Anfal, yasalunaka anil anfali, watakuuliza wewe Muhammad, hawa watu jua hizi ngawira tutagawanya vipi? Au kila mmoja ashike chake kwa nguvu? Qul, waambie al-anfalu lillah, mali yote ya Mungu.
Warasuli, na ya mtume. Hamwezi kuquestion chochote, mali yote atakwenda kwa Mungu na mtume. Mtume ndo atagawanya. Fattaqullaha, mche Mwenyezi Mungu, wa aslihu dhata bainikum, mutengeze ndani yenu, mujisuluhishe, muwe wazuri ndani. Wa atiu llaha wa rasula, nyinyi mtiini Mungu na mtume wake. In kuntum mu'minin, ikiwa waumini. Pale pale fasataa ala afidatihim nurul Quran, pale pale ikaingia moja kwa moja nurul Qurani kwenye zifua zao. Fataalafat, wakashikana. Baada ankadat, baada ya kuwa taftarik, walipokuwa wamefarikiana. Manake mara moja mali mweza kuwa nyinyi nyumba moja, ndugu moja, mumelewa under one roof, pengine kijumba kimoja tu, siku moja 1 hour mkawa baina samai wal ardhi, kwa sababu ya kijumba tu. Ikiwa hakuna Qur'ani kujua waslihu dhata bainikum wattaqullaha, basi mara moja mtapotea tu, shetani atawapoteza. Wataraku amra alghanaim li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yallahu kaifa sha, wakaata ghanima zote kwa mtume afanye atakavyo yeye mtume, kama hakama alquran, kama ilivyokata Qurani, qul anfalu lillahi war rasul. Fakasamaha alayhi salatu wassalam ala sawa, mtume akagawanya sawa sawa, arrajulu ma arrajul, mtu kwa mtu, walfaris ma alfaris. Akaingia wa adkhala fil ashami, wakaingia katika zile zawanyo, baadha man lam yahdhur, kwa watu ambao hawakuhudhuria Badri, liamrin kulifa bihi, kwa jambo ambalo kwamba limewakalifisha wakuwetoweza. Saidna Uthman ni mmoja, kwa sababu mkewe alikuwa mgonjwa, Mtume akamwambia nurse your wife, muangalie. Mwingine alikuwa babake mgonjwa, mwingine alikuwa mkewe ni mgonjwa. Wahum, na katika wao Abu Lubaba al-Ansari, liannahu kana mukhallifan ala ahli al-Madina, huyu alikuwa ameatiwa Madina. Mtume amwatia Abu Lubaba aswalishe, aendeshe kila kitu, akawa naye atapata kwa sababu alikuwa makamu ya mtume akaa yeye. Wal Harith ibn al-Hatib, lianna Rasul alayhi salatu wassalam khalfahu ala Bani Amr bin Auf, aliwatia hii kabila la Bani Amr bin Auf ambao walikuwa kwa Quba, ambaye utaketi hapa lazima uangalie masala ya kidini, masala ya kuswalisha, masala ya nini. Liyuhakika amran balaghahu, ahakikishe mambo yote ambayo kwamba amembalighishia. Wal Harith bin Samma wa Khawat Jubair liannahuma kusira birauha, walikuwa wamevundikiwa pale Rauha. Falam yatamakana min asir, hawakuweza kwenda. Wa Talha bin Ubaidillah wa Sa'id bin Zaid, hawa walitolewa kabla ya Badri kwenda kuangalia jangwa liko vipi, kwenda kuangalia habari ya Abu Sufyani. Kwenda walikuwa wakifanya tahassus. Kuna tajassus na tahassus. Tahassus kwenda kutafuta information. Hawa watu wawili walipelekwa na Mtume watafanya tajassusul akhbar. Falam yarjia illa ba'da intihai alharb, hawakurudi mpaka baada ya vita vya Badri vishamalizika. Pia nao walipata. Wa Uthman bin Affan, pia Sayyidina Uthman naye akapata, lianna Rasul alayhi salatu wassalam khalafahu ala ibni bintihi Ruqayya biyumridhuha, alimuweka, alimwambia usiondoke wewe, mtazame mkeo, binti ya Mtume. Wa Asim bin Adi liannahu khalfahu ala ahli Qubain wal Aliya, aliwaachia watu wa Quba na Aliya. Wakadhalika ashama liman qutila bi Badrin wa hum 14, watu 14 wale ambao kwamba waliuawa Badri, nao pia wakapata share yao. Na katika wao ni Ubaida bin al-Harith bin Abdul Muttalib bin Hashim, huyu alladhi juriha fi al-mubarazati al-ula, huyu alipata katika kubariziana vita vya kwanza pale aliumizwa kisha akafa ndiani. Fa innahu radhiyallahu anhu mata inda rujui almuslimina min Badri, akafa ndiani walipokuwa wadufina bisafra, akazikwa hapo mahali Safra. Walamma qaraba alayhi salamu almadina talaqathu alwalaid bidufufi yaqulna, watoto wakatoka wakumpokea Mtume, ombea tala albadru alaina, mwezi umetokeza kwetu sisi. Min thaniyati alwadai, katika ile sehemu ya wadaa, ile manake Mtume. Wajaba shukru alaina, ni wajibu kwetu sisi. Madaa lillahi dai, maadamu Mwenyezi Mungu ametuletea dai, sisi ni wajibu kwetu sisi kumshukuru. Ayuha almab'uthu fina, uliotumilizwa kwetu sisi. Jita bil amri almutai, jua wewe umekuja na amri ya kutoiwa, sema sisi tutafanya. Huu ndio ulikuwa msimamo wa watu wa Madina, wamwambia Mtume jita bil amri almutai. Sasa Mtume angalia wale asara Badr, wale mateka, vipi ataamiliana nao, atawafanza nini? Mali ameagawanya yote kwa njia mzuri, kulil anfalu lillahi war rasul, na amegawanya Mtume kinamna hiyo. Sasa tuangalie wale atawafanza nini mateka. Wiki ijayo inshallah tutaendelea. Ilahi alwarasa.